أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mola Jalla wa Ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusia kwanza, nahusia nafsi yangu na wahusia Waislamu wote kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hii ni amri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ni amri ya lazima, lazima wewe ikiwa ni Muislamu, wewe ikiwa ni muumini, lazima umche Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, haraka haraka maudhui ya leo bado tutazungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira yake kwa uchache, sifa zake na ni vipi Waislamu tunatakikana kuichukulia ama kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman, qala qa'il balagha al-ula bikamalihi wa kashafa ad-duja bijamalihi wa hasanat jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Wanazuoni wanatuambia kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakituambia balagha al-ula bikamali, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia daraja ya juu kwa ule ukamilifu wake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu katika Qur'ani yake tukufu, anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, yani hakuna mtu ambaye atakufikia tabia yako, wewe ndio namba 1. Mwenyezi Mungu akampatia daraja ula, daraja ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani. Yeye ndiye amemuumba na yeye kamsifu katika Qur'ani. Ametuumba viumbe vyote, ameumba wanadamu, ameumba malaika, lakini yule kampatia namba 1 kwa uzuri na tabia nzuri ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Wakashafa duja bijamali, na ameondoa giza kwa ule uzuri wake, giza la ilmu, la jahal. Hasanat jamiu khisalihi, na vitendo vyake vyote, mambo yake yote ni mazuri, mwili wake, tabia zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitu chake kilikuwa ni kizuri. Kila kitu ambacho kinafungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kizuri. Tabia, umbile, siku aliyozaliwa si kama siku ya watu wengine, mwaka aliyozaliwa. Sallu alayhi wa alihi. Basi tunatakana kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman, kila siku tunatabaruku kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tuwezi kumaliza sifa zake. Vitabu vya sira, tarikh, kila mtu maulama wakubwa wakubwa wamesifu, lakini kusoma kitabu hiki utapata maneno mengine katika kitabu yale kile hayamo.
Akammaliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman, lazima kujua tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwezi wa tuko nao. Ulida yawm sallallahu alaihi wasallam yawm ithnain, siku ya Jumatatu. Siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni siku ya Jumatatu. Kama rawa Ahmad an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, kama ilivyopokelewa katika ni Musnad Imam Ahmad, anasema Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas anatuambia, Abdullah ibn Abbas, ulida an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi yawm ithnain, alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi yawm ithnain, katika siku ya Jumatatu. Wahtumbia yawm ithnain, na kapatiwa unabii, akatimilizwa alipofikisha miaka 40, akateremshwa wahi siku ya Jumatatu. Watufia yaum al-ithnain, fi yaum al-ithnain, na akalikufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Jumatatu. Wa kharaja, na akatoka muhajiran, hali ya kugura, min Makkah ila al-Madinati, kutoka Maka kwenda Madina. Ile siku aliyotoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku ya yawm ithnain, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku safari yake anaanza kutoka Maka kwenda Madina kugura, baada ya kuudhiwa katika mji wa Maka, kupata mateso. Alipopatwa amri ya kugura, alianza kutoka kugura ama kuhama kwenda Madina fi yaumi ithnain, katika siku ya Jumatatu. Wawasala almadina, na akafika mji wa Madina fi yaumi ithnain, katika siku ya Jumatatu. Yaani alisafiri wiki nzima, alitoka Jumatatu, alitoka Maka Jumatatu, akafika Madina siku ya Jumatatu. Wiki nzima yuko njiani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warafaa alhajara alaswadi fi yaumi lithnain, kama hadithi inavyotuelezea, akanyanyua akaweka jiwe jeusi katika Alkaaba yaumi lithnain, katika siku ya Jumatatu. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ina tarehe kubwa ya bwana katika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hulida nabii sallallahu alaihi wasallam fi yawmi ithnain thani ashara, tarehe 12, tarehe 12 ndiyo tarehe aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi Rabiul Awwali, katika mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa ngapi? Wa tatu. Ama Kiswahili tunaita mfungo sita, lakini katika taratibu ni mwezi wa tatu katika mwezi wa Kiislamu, Rabiul Awwal. Alizaliwa mwezi wa tatu min amil fil, katika mwaka wa ndovu. Mwaka wa ndovu ilikuwa ni mwaka 570. Mwaka mia ngapi? 570 katika tarehe ya Kizungu miladia, mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Isa, Nabii Isa, mwaka 570 ndio alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaitwa Amul Fili, mwaka wa ndovu. Kulitokea tukio kubwa ambayo tumeweza kulitaja kwa wakati mwingi sana, lakini tunagusia tu kidogo, hatuwezi kulitaja lote kwa sababu ile tukio lenyewe tu la ndovu, hiyo kisa cha ndovu inatosha hutuba nzima ambayo leo hatukujiandaa ama hatukukusudia kutoa tukio hilo la kuzaliwa la ndovu, Amul Fil. Ndio tukio Amul Fil. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna mfalme mmoja anaitwa Abraha, alitaka kuvunja Alkaaba. Alitaka kuvunja nini? Alkaaba. Mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad, mwaka 570, alitaka kuvunja Alkaaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Alikuwa ameona watu wanatukuza Alkaaba, wanalitukuza Alkaaba, wanaipenda Alkaaba, wanafanya ibada ndani ya Alkaaba. Akaona sasa hao, kwa nini watu wanafanya Alkaaba? Akajenga kanisa kubwa ili watu wakafanya ibada wacha Alkaaba. Baada ya kujenga kanisa kubwa, kuna kijana mmoja wa Kiarabu akaenda kulipaka paka chafu. Yeye alikuwa analazimisha watu waache kuabudu kwenye Alkaaba, wakaabudu katika kanisa. Sasa baada ya kuwalazimisha watu wakakuwa na kero, kijana mmoja akasiku ya ibada ni kesho, mmoja akaenda kulifanya paka uchafu, kaenda kukula chakula kweli kweli, akaenda kulaharia kanisa zima. Badala ya kuja kwenye ibada, kanisa limechafuka. Mtu mmoja ameamua kweli kweli. Kwa hiyo Abraha akakasirika, akaweka azma ya kutaka kuvunja Alkaaba. Baada kuenda kama huko, historia ndefu, kapita kwa Abu Talib, akapita kwa Abdul Muttalib baba yake Mtume, ikapita yale maneno aliyoongea, lakini kwa ufupi akaenda kuweza kutia azma, akaenda katika yale malengo yake ya kuvunja Alkaaba. Alina mfalme huyo alikuwa amebeba jeshi kubwa, na ndani ya jeshi kama ilikuwa kuna ndovu wakubwa wakubwa, walikuwa kimiliki mpaka ndovu kwa ajili ya kuvunja nini? Alkaaba. Ameenda kuelekea Alkaaba, alipofika karibu, ndovu wakagoma kwenda. Ndovu akipigwa aelekea Alkaaba anakataa, akipigwa aelekea anakubali. Basi akafanya hivyo kushindana ndovu, mara akaona kiwingu. Hawakujua ni kiwingu cha nini, kumbe ni kiwingu cha ndege, na kila ndege amebeba mawe matatu. Katika yale mawe matatu, kila jiwe limeandikwa jina la mtu mhusika. Baada mara kiwingu kama kile kikawa kinaelekea, kikaenda mpaka pale kwa wale watu, kikaachilia mandege, kikaachilia mawe. Kila jiwe linaenda kwa yule mhusika, na akipata lile jiwe anakuwa kama majani ya miti yaliyoliwa na wadudu, anakufa pale pale. Katika riwaya anatuambia walikufa wote, mandovu wote, jeshi zima likauliwa, mpaka akabaki nani? Huyo mfalme mkubwa Abraha. Katika riwaya nyingine, mfalme kama huyo akawa anarudi nyumbani na farasi yake anakimbia, na huko anakimbia, mara mguu unakatika, mara mkono unakatika. Alipofika nyumbani kwake ikawa kama kinyama fulani hivi, ana mikono ana miguu, akaanguka kama kinyama fulani. Na katika riwaya nyingine kulikuwa na mtu mwingine pia alipona. Alipopona akakimbia mpaka nyumbani kwake, akaelezea ile story yote. Tulienda huko katika wale majeshi, tulienda huko, baada ya dakika kidogo tukaona nini, wanyama wetu wakagoma kwenda kuvunja Kaaba, tukawalazimisha kwenda, wakakataa. Mara tukaona kiwingu, kaeleza ile story yote pale, tukaona ndege wakakuja, akafanya keleza kila kitu, kabaki mimi tu. Baada ya kumaliza ile story, ndege mmoja anakuja akaniambia, ile ndege mwenyewe kama yule anataka kukimbia, akafikiwa na yule ndege mara moja, na akapata na jiwe pale pale, akakufa kama wale wenzake. Kwa hiyo hiyo ndio amul fil, ndio mwaka aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam tajida ummuhu wa aman, Kama hiyo ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad, kulikuwa kuna moto mkubwa Mafurusi na kuna ziwa moja kubwa, ziwa kama ile watu wakipata shirki ndani yake, na ule moto pia watu wakifanya shirki, kimwabudu moto, wengine kuabudu ziwa. Siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moto ukazimika wote, moto ambao uliwashwa miaka 1000 hauzimiki, lakini siku ya kuzaliwa Bwana Mtume moto ukazimika. Na ziwa lilikuwa kubwa kama Lake Victoria, halijawahi kupungua maji wala kukauka, lakini siku ya kuzaliwa Bwana Mtume ziwa kama likakauka. Hadi siku hiyo hiyo tu alipozaliwa likakauka siku hiyo hiyo. Watu wanaenda kuchota maji, wameacha maji mengi, kesho yake ya pili anakuja anafika, ziwa limekauka mpaka ile sehemu imekuwa ngumu, imekuwa moto. Kana kwamba alafu ile sehemu kulikuwa na moto, kana kwamba kulikuwa na maji. Hadi pale pale ambapo kulikuwa na ule moto mkubwa, pamekuwa maji maji. Na pale pale palikuwa na ziwa, palikuwa moto moto. Ndio zama, ndio maajabu yaliyotokea siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuzaliwa walionyesha, kwanza alionyesha ni mama yake Amina. Na vile vile tarehe inatuambia baba Mtume Muhammad alizaliwa, babake hakumwona babake. Alipokuwa mimba mwezi mmoja tu, babake aliondoka nyumbani kuelekea Madina kwenda kufahamu. Alitoka Maka baada kuoa mke wake Amina, kulala naye baada ya siku kama mwezi mmoja, akabidi anaondoka anaenda Madina kufanya biashara. Kufanya nini? Biashara. Alipokaribia na alipofika Madina, akapatwa na ugonjwa. Baada ya mwezi mmoja akakufa babake Mtume Madina. Alikufia wapi? Madina. Mtume akiwa mimba yake kwa miezi miwili. Kazikwa wapi? Madina. Kwa hiyo Mtume tayari akakosa baba mimba yake ikiwa miezi miwili. Alipozaliwa katika zama zile ilikuwa watoto wakinyonyeshwa na watu mashambani, ama alikuwa wakinyonyeshwa na watu wengine. Alipozaliwa tu Abu Lahab ami yake Mtume ambaye alikuwa kafiri mkubwa, akamwacha kija chake Thuwaibata al-Aslamiyya, akamwacha aende kumwacha huru aende kumnyonyesha baada basharatuhu biwaladati, baada ya kumpatia bishara ya bwana wake Abu Lahab kuwa mtoto wa nini, ndugu yako amezaa, mke wa ndugu yako amezaa. Basi Thuwaiba alienda kumwambia Abu Lahab hiyo habari, naye hapo hapo Abu Lahab akamwacha huru Thuwaiba, akamwambia aende kumnyonyesha. Kama rawa fil hadith mursala, kama rawa Bukhari fil hadith mursala, kama alivyopokea Imam Bukhari katika hadithi mursala, annahu, hakika huyo Abu Lahab alionewa ruya fil manami, alionekana katika usiku, alionekana katika ndoto. Fa akhbarahu, akatoa habari, akaelezea yule alimuota kuwa mimi niko naadhibiwa, lakini kila siku ya Jumatatu napunguziwa adhabu. Kwa sababu gani? Ya kumtoa yule Thuwaiba al-Aslamia kijakazi chake kwenda kumnyonyesha kwa kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni kafiri kubwa sana, lakini pamoja na ukafiri wake hakujua kuwa huyu atakuwa mtume. Akaweza kumsaidia tu kama mtoto wa ndugu yake. Ndugu yake ni alikufa, mtoto yatima, ndugu yake alikufa, na akachukua jukumu la kumlea na kumwangalia na kumsaidia mtoto ndugu yake. Sababu hiyo ikionekana akaonekana katika ndoto, kitendo hicho kilimfanyisha kila siku ya Jumatatu anapunguziwa adhabu Abu Lahab laanatullah. Sura nzima imeteremka, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab Fadhila zake toka Mtume alipozaliwa alikuweza kumchukua mtoto wake, mtoto kijakazi chake kwenda kumnyonyesha Abu Lahab, kumnyonyesha Mtume. Kwa fadhila hiyo tu ameweza kupunguziwa adhabu siku ya Jumatatu, kila siku ya Jumatatu yuko kwenye moto mkubwa, lakini kila siku ya Jumatatu anapunguziwa adhabu. Kwa sababu gani? Ya kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtoa kijakazi chake kwenda kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanazuoni wanatuambia, idha kana hadha kafiru jaa dhambuhu bitabati yadahu fil jahim muhalladu hata anna fi kulli yawmin ithnain daima yukhaffaf anhu bisururi Ahmad, fama dhannu bi abdi alladhi tulu umruhu bi Ahmad masrura wa qama wa mata muwahida. Ikiwa huyu kafiri imekuja Qur'an nzima kutaja makosa yake na kumtangazia hapa hapa duniani kuwa ataingia motoni. Sura nzima imeteremka kwa sababu ya Abu Lahab, na ikamwambia kuwa ataingia motoni pamoja na mke wake vile walimpoteza Mtume, lakini na yeye amepata manufaa tu kidogo kwa sababu ya kusherehekea Bwana Mtume, kwa kumsaidia Bwana Mtume. Fama dhannu bi abdi alladhi kana tulu umruhu. Je, unamdhaniaje yule mtu ambaye kwamba maisha yake alikuwa akifurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa akubali siku aliyozaliwa Bwana Mtume itoke hivi hivi, anachinja, anatoa sadaka, anafanya nini kwa kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mata muwahida, na akafa alikuwa ni Muislamu. Huyu mtu mmoja alikuwa ni kafiri, alimfurahikia tu siku aliyozaliwa, akapata manufaa na hakusali, hakusilimu, alimtesa Mtume. Je, yule maisha yake akawa anafurahikia Bwana Mtume, akawa ni mwenye kutoa sadaka zake, ikawa ni mwenye kutoa mali zake, ikawa kutoa pesa zake kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu na akafa alikuwa ni Muislamu mwenye kusali swala tano kufunga. Je, mtu kama huyo ambaye amejua fadhila ya Bwana Mtume maisha yake, je, mnamdhania vipi? Ikhwatul iman, watu wamenufaikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wengi. Kwa hivyo ikhwatul iman, sifa za Bwana Mtume hatuwezi kuzimaliza, na kumpenda ni lazima. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani yake tukufu katika sura Tauba, kul in kana aba'ukum abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Qul, Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, qul, waambie hao umati wako, in kana abaukum, ikiwa wazazi wenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa ashiratukum, wa azwajukum, na wake zenu, ashiratukum, na jamaa zenu na familia yenu yote, wa amwalu iktaraftumuha, na zile mali ambazo mnazichuma, wa tijara takhshawna kasada, na biashara ambayo mnaogopa isifilisike, unafanya bidii asubuhi ushafungua biashara, usharauka, unaogopa usikose customer wala asubuhi, unafanya bidii unabembeleza customer. Wa masakin tardawnaha, na majumba yenu ambayo mnayapenda, ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, inapendeza zaidi, mnayapenda zaidi kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa vitu vyote hivi mnavipenda kuliko mtume, mtume anatakiwa namba 1 kupendwa kuliko vitu vingine. Lazima umpende mtume namba 1, ni mtume umpende namba 1. Ikiwa ni Muislamu, mapenzi yako namba 1 iende kwa mtume.
Yule aliyeniumba mimi. Hadithi iko katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. La yu'minu ahadukum, aamini mmoja wenu, hata akuna, mpaka niwe mimi, ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi, mpaka niwe mimi ananipenda mimi zaidi kuliko watu wake, kuliko wazazi wake na watoto wake. Na fi riwaya, na katika riwaya nyingine, hata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajmain, mpaka awe ananipenda mimi kuliko wazazi wake na watoto wake na watu wote. Hani mapenzi ya mtume weke namba 1. Hii ni mtume anazungumza, wala yantiqu anil hawa illa wahyu yuha, na mtume azungumzi hivi hivi isipokuwa wahyi amepatwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hao watu wako hawezi kuwa Waislamu wa kisawasawa, hawezi kuwa na imani ya kisawasawa mpaka wakupende wewe kuliko wazazi wao, kuliko watoto wao, kuliko watu wote. Hivyo ndio inatakikana mapenzi ya Muislamu kumpenda mtume kama hivi tumezielezea. Na katika riwaya nyingine, mpaka kuliko nafsi yako, hata nafsi yako. Ikhwatul iman, kumpenda mtume ni jambo la lazima. Mapenzi ya mtume, kuna watu wamepata fadhila nyingi kwa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeangalia Abu Lahab, kafiri kubwa huyu, lakini kule ile ihsani ndogo tu, kumfanyia ihsani ndogo mtume tu. Siku amezaliwa hajatoa hata kwa mtume la nini, ametoa kijakazi chake kwenda kumnyonyesha, ile kitu ndogo tu. Hakusilimu, alikataa kusilimu na alikuwa kafiri mkubwa, akampiga vita, lakini ile ihsani ndogo alimfanyia mtume ndio Mwenyezi Mungu alimpatia, alimlipa siku alipokufa. Yaani ilikuwa adhabu kubwa sana Abu Lahab, lakini kila siku Jumatatu, kwa sababu alimfanyia ihsani bwana mtume, na yeye anapunguziwa adhabu. Sio kwa anapunguziwa adhabu kidogo, ihsani kidogo tu alimfanyia. Na tuangalie ndio hadithi hii, lakini tunasema huwa hatutaki, iko na makali, iko na maneno mengi, lakini kuna hadithi nyingine ambayo ni Sahihi Bukhari, ni katika Sahihi Bukhari anatuambia hadithi isnadi yake tunakwenda kuitaja kulingana na muda. Anasema Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib anatuambia radhiallahu anhu, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, ma aghnaita ni yake Abbas bin Abdul Muttalib anatuambia, qala an-nabii, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma aghnaita an ammika, ni kitu gani kimemnufaisha ami yako, umemnufaisha ami yako? Fa innahu kana yahutuka, alikuwa yeye akikusaidia, wa yaghdhabu laka, akikupenda kuliko kila kitu, akikuhami, akikusaidia kila kitu, mapenzi alikuwa kupenda kuliko kila kitu. Hani watu walikuwa maadui, walikuwa hawawezi kumkaribia mtume kwa sababu ya ami yake Abu Talib. Alikuwa ni mtu mkubwa katika Quraysh na alikuwa kimuhami mpaka wanafika wakati Makuraish wanamwambia Abu Talib, wanamuogopa Abu Talib, Abu Talib, wewe huyo mtoto wako tupatie sisi, huyo Muhammad.
Mtume yuko pale anamwambia, "Ami, hebu nikubali, soma la ilaha illallah utaingia janna. Sema tu hata kwa kusali ile fadhila." Akakataa mpaka ile siku ya mwisho. Abu Talib alikataa kusilimu mpaka siku ya mwisho. Makureishi wako pale, anamwambia wewe unaogopa sasa, unaogopa mauti. Sasa unataka kuingia dini ya mtoto wako kwa sababu ya kukufa. Akakataa Abu Talib. Sasa Abbas ni yake Mtume, pia tuelewe. Abbas anamuuliza Mtume, sasa ile ami yako alikufa kafiri kweli, lakini ile fadhila wewe amekufanyia, amekusaidia, amepambana na wewe, mapenzi yake ilikuwa iko juu kuliko watoto wake. Huyu Abu Talib alikuwa akimpenda Mtume kuliko kila kitu. Sasa ni kitu gani atanufaika kwa wewe? Na alikuwa anakupenda. Sikiza Mtume anamwambia nini? Hadithi iko kwa Sahih Muslim. Akamwambia Mtume, huwa fi dhahdahi minan nar, yeye yuko katika ule moto mdogo kabisa, yeye katika wale moto wako moto wa chini kabisa ni Abu Talib. Kwa sababu gani? Hakumpenda Mtume tu, alikataa kusilimu, aliabudu masanamu, alikuwa ni mshirikina, lakini yuko katika moto mdogo kabisa, moto mdogo Abu Talib. Kwa sababu gani? Kumpenda Mtume. Mtu akikosa kuswali, fawailul lilmusallin, ameandaliwa moto mkali, adhabu kali. Mtu ambaye anaswali kuchelewa chelewa, yule mara leo adhuhuri ameswali, mara achelewa chelewa, Mwenyezi Mungu amemwambia yule mtu ambaye swala zake anachelewesha chelewesha, anamwambia fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Lakini huyu mtu ambaye kwamba Abu Talib hakuswali kabisa, lakini kwa sababu ya kumpenda tu, na yuko moto mdogo, yule mwenye kuacha kuswali swala zake yuko moto wa chini, yuko moto mkubwa. Kwa hiyo Abu Talib amepunguziwa adhabu kwa sababu ya kumpenda nani? Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ushirikina wake, pamoja na ukafiri wake, lakini kwa sababu kumpenda Mtume tu, je, angesilimu? Hebu tuseme feli, hebu angesilimu, ni sahihi. Sababu kumpenda Mtume tu amepunguziwa adabu, adabu yake iko chini kabisa, watu wote motoni, yeye ndiye kabisa, adabu yake ni kidogo kabisa. Ndio maana Mtume walau la ana, isingekuwa mimi huyu Abu Talib ambaye la kana fi darki asfali minan nar, angekuwa yuko katika ule moto mkubwa, lakini kwa sababu yangu mimi leo yuko ule moto mdogo kabisa, mdogo kabisa, ule adabu ya chini kabisa, Abu Talib. Ikhwatul iman, hebu tuangalie faida ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie faida ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kafiri kama huyu, ijmai ulama, akusali, alikataa kusilimu, kusilimu kwenye alikataa. Abu Talib alikataa kusilimu mpaka dakika ya mwisho, lakini adabu yake ni ndogo. Adabu yake ni ndogo kwa sababu gani? Ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe hapa ukiswali vipi ikiwa umpendi Mtume, umefeli. Umefanya nini? Umefeli. Na kumpenda si kuswali peke yake, ni kumpenda. Tumeona ile sahaba alimuuliza Mtume, lini kiama? Hadithi ambayo ni sahihi. Kuna sahaba alimuuliza Mtume, ni lini kiama? Akaulizwa, umekiandaa na nini? Mtume akamwambia, nimekiandaa na nini nacho kiama? Akasema, sikukiandaa kwa ajili ya swala wala somo, nimekiandaa kwa ajili ya kukupenda wewe. Mimi kiama tu kwa sababu ninakupenda wewe sana, kiama kitakuwa lini? Sio kuwa na swali sana kwa kumdanganya Mtume, kuwa na swali sunna sana tahajudi, nimejiandaa na kiama kwa sababu nafunga sana. Sio kudanganya. Nimejiandaa tu kwa kukupenda wewe. Mtume anamwambia almaru ma'a man ahabba, mtu yuko pamoja na yule ambaye anampenda. Wewe utakuwa pamoja na Mtume kwa sababu kumpenda Mtume. Hapa tulimani, lazima tumpende, lazima tumpende, hakuna budi. Wako wa watu wanaitwa munafikini. Ukisikia watu wanaitwa munafikina, wakaadhibiwa Wataandaliwa adhabu kali, pamoja kusali kwao sana, lakini wako katika adhabu kali. Kwa sababu gani? Mapenzi yao yalikuwa yuko kwenye mtume, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wampendi Mtume, wanaswali nini, lakini wanaudhika sana, kwa nini Mtume amekuwa mbona kila siku kwa tumheshimu sana huyu, kwa nini yani mbona anafanya hivi? Kwa nini watu wanamtukuza hivi? Kwa nini mbona hivi? Mbona mtu fanya hivi? Watu wakubwa sisi tukitoa rai zetu hatusikizi, anasikizwa yeye tu. Hili hawa kwa tulimani tutasitisha kidogo kulingana na watu bado hawajafika kama dakika 3, tusome kidogo. Kwa hivyo hivi ndio kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatupatia dini nyepesi, watu washerekee, watu wafurahikie. Hiyo ndio dini ya Kiislamu. Na Mtume pia alikuwa akiimba, watu bwana Mtume, watu walikuwa wakiimba wakifurahi, eh? Watu wakicheza, Mtume akifurahi, Mtume akifurahikia wa umati wake akifurahikia, watu wakimwimbia Mtume. Ndio bwana Mtume anatuambia inna dina yusru wala yushadda dina illa ghalabahu, hakika dini ya Kiislamu ni nyepesi, hakuna yoyote ambaye atakaza dini isipokuwa dini hiyo itamshinda. Ikhwatul iman, anna al-habashata, hakika mahabasha kanu yasbinuna baina yaday. Angalia Uislamu ambao Mtume ametokea, walikuwa mahabasha waliingia watu wa Ethiopia wakicheza mbele ya Mtume kwa kujua Mtume vizuri, akifurahikia bwana Mtume baina ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watakallamuna bikalami la yafhamu Rasulullah, walikuwa wakiimba kwa lugha yao. Unajua mahabasha wale Waethiopia wakipenda zile salawati zao za kiborana borana kioromoromo, kiimba ni kiimba kirukaruka na mafungo yao ndani ya msikiti. Faqala Rasulullah sallallahu, akauliza Mtume, ma yaquluna, nasema nini hawa? Hiyo lugha nyimbo nzuri anafurahikia, lakini haelewi Kiarabu na Kiborana kiko mbalimbali na Kiarabu kiko mbalimbali, haelewi Mtume. Akauliza hiyo nyimbo inamaanisha nini? Mtume akaambiwa yaquluna Muhammadu salim, anakusifu Mtume, anakuambia Mtume wewe ni mtu mzuri, Mtume wewe ni kadhaa, wewe ni Mtume wewe ni kadhaa. Mtume akafurahikia, watu wakawa wanamsifu Mtume, mahaba ya Ethiopia. Ndio maana kuona kila watu sasa, watu ambao kuna salawati nyingi, salawati nyingi ni watu wa Ethiopia, watu wa Mahabash. Haisi kuanza sasa, zilianza zama Mtume alipokuwa hai. Na vile bwana Mtume Muhammad sallallahu wakana yaumul Eid yalabu Sudanu bidarki wal hirabi. Na Aisha anatuambia wakana yaumul Eid, ilikuwa ni siku ya Eid, yalabu Sudanu bidarki wal hirabi, walikuwa wakicheza masudani kwa silaha za vita. Fa inna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ima alimuuliza Mtume na Aisha sema ima alimuuliza Mtume wa imma qala, ama Mtume mwenyewe alisema tashtahina tandhirina, je, unataka kuangalia? Fakultu, nikasema na Aisha, naam, nataka kuangalia Mtume na mimi nasikia raha, nataka kuangalia niwaone bwana imba nyimbo nzuri, nataka kuangalia. Fa aqamani, akanisimamisha warau nyuma yake, hadi ala khadi, shavu langu liko katika shavu la Mtume, na akasimama akamtegemea Mtume, akaweka shavu lake kwenye kwa shavu la Mtume, na Aisha akaweka shavu lake kwa shavu la Mtume. Wa huwa yaqulu, na bwana Mtume naye akisema dunakum ya bani Arfada, haya furaha ole furaha yenu nyinyi watu wa Arfada, endeleeni. Akifurahikia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iko katika Sahihi Muslim.
Mtume anaweza akasema ndiyo, nimetosheka. Fadhhabi, Mtume akamwambia nenda sasa. Hii ndivyo Mtume alitufundisha dini yetu. Na katika riwaya nyingine siku hiyo anataka tuambie, tunamaliza napo, litaalama alyahudu, ili wapate kujua Mayahudi, anna fi dinina fusahatan, hakika katika dini yetu kuna starehe, kuna mapumbao, kuna nyimbo, lakini nyimbo zenyewe ziwe tofauti na nyimbo za dunia. Muislamu pale kuimba zile nyimbo za dunia za kijijini zile, sijui Yesu ni Bwana, sijui na za Diamond zile ni haramu kwetu. Tuko na salawati zetu za kumsifu Mtume, za kuelezea dini yetu, ambayo nyimbo zenyewe ukizisoma unajua baadhi ya dini yako, unajua mtume wako. Zile ndizo ni halali kwetu sisi. Lakini zile nyimbo zingine ukiangalia wanacheza wanaume na wanawake, zile ni haramu, zile ni haramu. Leo Waislamu wameenda kuhalalisha nyimbo za haramu, wakaharamisha nyimbo za halali. Salawati, kuna watu wanasema salawati ni haramu. Afadhali zile za Lucky Dube, afadhali Mtume akusikiza hizo za Lucky Dube, alisikiza salawati za Masaki. Na tunamaliza hadithi wakati Mtume alipokuwa Khandak, Ghazwatul Khandak. Tunamaliza na hapo kulingana na wakati, haraka haraka inshallah, kulingana na watu vile ambao wakuhudhuria, ndio maana tu tumechelewesha kidogo, inshallah tutasoma nayo. Katika Ghazwatul Khandak, katika vita vya Khandak, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanad tuwezi kusoma sanad kwa sababu wakati, anasema Al-Barra radhiyallahu anhu, imepokelewa na Abu Barra radhiyallahu anhu, anasema qala kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu rehema yanqulu turaba yawm al-Khandaq, alikuwa akichimba akitoa mchanga siku ya Khandaq, akitoa mchanga kwa akishirikiana na masahaba zake wakichimba Khandaq, shimo kubwa, hatta aghmara batnahu au ighbarra batnuhu, mpaka mwili tumbo yake yote ikajaa mavumbi, ikajaa mchanga, mwili wake wote ukajaa mchanga. Yakulu, na akiimba Mtume wakati wa Khandaq. Sikiza Mtume salawati, sala la Muhammad, akileta salawati wakati anachimba Mtume. Hadithi hiyo iko katika Sahihi Bukhari, ukitaka nitakupatia Sahihi Bukhari, ukitaka nitakupatia. Mtu akisema kwa muite kwangu aje muonyeshe hadithi hii sahihi, iko Sahihi Bukhari, sio mambo ya kudododa, iko Sahihi Bukhari. Mtume anaimba, na Mtume alikuwa si nyimbo ametunga yeye, ni nyimbo ya Abdullah bin Rawaha, mshairi wa Mtume. Hii ilitungwa na Abdullah bin Rawaha, nyimbo kama hiyo ilitunga na Abdullah bin Rawaha. Mtume akipenda wakati wa Khandak anaiimba nyimbo kama hii, anaimba, anachimba Khandak kidogo, pengine analeta nini? Salawati, analeta nini? Bwana mnatazama tu mnielewi. Mtume anachimba Khandak akiimba nini? Salawati, akiimba nini? Salawati, anachimba Khandak na huko akiimba salawati. Hebu tusikize salawati, anasema Mtume, wallahu laula Allahu mahtadaina, unaoko akichimba Mtume, wala tasaddaqna wala sallaina fa'anzila sakinatan alaina wa thabbit aqdama illaqaina innal ula katbaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Mwenye hadithi anatuambia warafa biha sautahu, huyu mwenye hadithi anatuambia warafa biha sautahu, na hapo katika hiyo abaina, akiinua sauti yake akileta, akirudia abaina abaina abaina, akirudia rudia sauti kama hiyo, akivuta sauti yake imba na kelele. Ya iman, inna dina yusru, dini ni nyepesi. Wala yushadda dina, Mtume anatuambia wala yushadda dina illa ghalabahu, hakuna yoyote ambaye atakasa dini isipokuwa itamshinda dini. Tuko na tumewekewa mipaka, nyimbo zetu tumewekewa mipaka, nyimbo iwe ni ya kidini, nyimbo za kidunia tumekatazwa, haramu. Nyimbo za kidunia tumekatazwa, lakini tumepeleka wakati tukakataza, tukaharamisha nyimbo za dini ya salawati, tukaharamisha. Tulipoharamisha tukawa hatuna pahali pa kurudi, tukabidi tunarudi kwa nyimbo za dunia. Na ukiangalia kumbe nyimbo unaimba lakini hujui kitu, kumbe inatusi Mungu.
Nyimbo zile tuimbeni salawati, tupendeni salawati, tumpende Mtume, tumpende, tufuate mwenendo wa Mtume. Mtume akipenda salawati, tupende salawati. Kwa tusiingie hizo maneno mengi. Kwa machache, Mwenyezi Mungu atujalie na